Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online, karibu sana katika baraza hii ambapo naniona mimi na mwenzangu hapa Sheikh Said bin Abdallah. Kiukweli tumeamua kujikaza tu kuzungumza haya, lakini kutokana na mazingira na hali nyoo zetu zina wingi wa huzuni. Sheikh Othman Maalim ni moja katika mashekhe ambao amekuwa akishirikiana na sisi kutembelea vijiji kama hivi, na wallahi miongoni mwa ziara ambazo tulikuwa tuko naye aliziona hali na juhudi kubwa ambayo Alfatah tunaifanya, aliyasema haya yafuatayo.
Hali hizi zinasikitisha na zinatia aibu katika umma wa Kiislamu. Basi ningechukua fursa hii kuwapelekea ndugu zetu Waislamu waliojaliwa kupata chochote katika maisha yao, kwamba hicho walichokuwa nacho wasisubiri watu wakawatafuta, ni wao wawatafute. Mmoja katika watu wema siku moja alibishiwa mlango na mwenye haja akamuomba, basi akarudi akatafuta chochote akampa. Lakini wakati anarudi ndani akaonekana anakamua macho yake kwa machozi, analia. Mke wake akamuuliza, ma yubkika waqad sa'adtahu au waqad tasaddaqta alayhi, unalia nini na wakati huyo mtu ushamsaidia? Yule bwana alijibu anasema, kinachoniliza kwa nini sikumtafuta mimi, imefika mpaka hadi yeye ndo amenitafuta.
Mtazamaji na Sheikh Saidi, bila shaka kwa maneno ya Sheikh Othman Maalim kuwataka wenye uwezo watutafute sisi Alfatah tuwatafute kwa lengo la kuweza kutatua haya matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Naweza kusema hapa ni pahala muafaka kwa matajiri, wao ndio wachukue dhima ya kuwatafuta watu ambao wanasimamia mambo ya kheri kama haya ili kuweza kuangalia vipi wanaweza kuyatatua. Haya ni maneno ya Sheikh. Kulingana na maneno ya Sheikh Othman Maalim ambayo tumeyasikia hapa na hali ambayo tunaiona, watoto wetu wanasoma katika kibanda hiki. Yaani kibanda hiki, hii ndio madrasa. Mvua, jua, wako hapa. Waangalie wengi wao, hali zao, mavazi yao, lakini nguo na hali kama hizi. Mwenzangu, labda we baada ya kuona hii hali, hebu tusimulie, imekupa hisia gani hali hii?
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwasalimia wote wanaotutazama kwa maamkizi ya Kiislamu na maamkizi bora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini jambo la pili, hii si mara ya kwanza Sheikh Rashid unichukua katika safari ambazo mimi huwa naziita ni safari za kulainisha moyo. Nikisema safari za kulainisha moyo ni kwamba mwanadamu katika maisha haya ya dunia anakuwa anajiuliza ni wakati gani nitaweza kukaa na mtu ambaye yuko katika hali ya chini. Ili kwa maksudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo atakuingiza katika kabri ukiwa katika umeshawekewa udongo, basi pale ndio utukufu wako unaondoka. Sasa unapofanya ziara kama hizi, mathalan kukaa na watoto ambao unaona hali zao, utakuta kwamba hata nguo manake ziko katika hali duni sana. Unakuwa unaichukua kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema minha khalaqnakum, kutokana na udongo huu tumekumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani yake tutakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo hii si ziara ya kwanza, na hii yote inakuwa inanipa iman juu ya imani, thabat juu ya thabat, yaqini juu ya yaqini. Na ndio maana huwa na maneno yangu mimi hukwambia wakati wowote unaponihitaji kufanya ziara kama hizi ambazo ni ibada, basi wala haihitaji thamani kubwa mpaka kuweza kunipata mimi, kwa sababu najua kwamba hii ni ibada. Hata kama utasali usiku mzima, lakini saa moja tu utakaokaa na watoto kama hawa hapa, basi wallahi ni bora kuliko usiku utakaosimama na istighfar utakazozifanya kama hukuthubutu na hawa. Maneno ya Sheikh Othman Maalim. Sheikh Othman Maalim ni alimu jalil, ni mwanachuoni ambaye alimu rabbani, ni mwanachuoni ambaye anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno yake aliyosema Sheikh Othman kwamba sio kwamba Al-Fattah yani iwatafute wale wahisani, bali wahisani watafute Al-Fattah.
Kwa kuwa tayari hii hatua ya kutoka mjini kwenda vijijini kumtafuta mwenye shida, hii kwa kweli si hatua ambayo binafsi ya maskhara. Mimi Sheikh Rashid leo nilikuwa na darsa, lakini nikasema hakuna darsa kuliko hii darsa. Nikasema hii ni darsa kubwa sana, kwamba leo jioni hii nikija nikikaa na hawa, na kweli kabisa wanasema Waarabu, man raa laisa kaman samia, yani mwenye kuona sio kama mwenye kusikia. Na mimi nimekuja hapa nikaiona hii hali.
Na baada labda ya kuona Sheikh Saidi mshtuko ule, umelipokeaje tukio kama hili?
Hata ni yani mie tabia ya hali yangu naijua mwenyewe, yani mimi mwenyewe najijua, innal insana ala nafsihi basira. Yani wakati mwingine unakaribia kusema kama Mwenyezi Mungu, ya Rabbi utaniteremshia pesa sasa hivi, ushhidullah, namshuhudishia Mwenyezi Mungu, basi sitoichukua pesa ile isipokuwa nitaijenga madrasa, ili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mimi nikawe shahidi. Na mimi haya sisemi, yani fala tuzaku anfusakum huwa alam biman ittaqa, msizitukuze nafsi zenu, Mungu anamjua zaidi yale mcha Mungu. Lakini kwa kweli hali hii nilipoiona imeshtua sana moyo wangu, hasa baada ya kupata maelezo kwamba na watoto hawa wanasoma katika hili pango. Ndio maana mimi nikaikumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awa alfityatu ila alkahf. Watu wanafikiria kwamba lile pango halipo tena, mapango ni haya yaliyobakia sasa. Watoto hawana pa kukaa, wamekuja kwenye pango wanasoma Qur'an. Hii ndiyo maana idh awa alfityatu ila alkahf faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ukitaka uwajue watu wa pangoni wa leo, njoo kae na hawa watoto hapa, ndio utakapojua kwamba kweli bado ashabul kahfi wapo, kinyume na tafsiri ile ya kale iliyokuwa inafasiriwa kwamba hawapo tena. Moyo wangu unaumia na utazidi kuumia, na siku ambayo hautaumia ni kuja kuona kwamba Sheikh Rashid hapa unaniita, unaniambia Sheikh Saidi, twende tukafungue ile madrasa, sasa ishajengwa mpya. Naomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipite ndani ya wiki nione kwamba mikono ya kheri imekuja hapa ili moyo wangu upate kufarijika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni tukufu kabisa, yani anasema istaqbilu amwaj albalai biduai watadharrui, na katika hadithi nyingine hasinu amwalakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa sadaka, sio kupitia akaunti tu. Kwa hiyo akaunti pekee ya kuhifadhi mali huwa wasilatul infaq, ni njia ya kutoa. Ndio waliohitaji akaunti ya kwanza iliyotajwa na Bwana Mtume sallam, hasinu amwalakum bisadaqa, zihifadhini kupitia akaunti ya utoaji. Wastaqbilu amwaj albalai biduai watadharrui, na muipokee misukosuko kwa dua na kunyenyekea. Na bila shaka utakapojenga madrasa hii, watoto hawa watakuombea dua na wajukuu zao na watakaokuja baada yao. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana sadaqatul jaria, na hichi ndicho ambacho kinapaswa kutarajia kwa mtu mwenye kufanya hivi.
Mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online, kwa nukuu hizi tukufu ambazo amezitoa Al-Akhi Sheikh Saidi Abdallah, naamini sasa utakuwa umefahamu pia umuhimu wa kufanya sadakatul jaria, lakini pia kilma ambacho ameweza kukitoa Al-Alam Sheikh Othman Maalim. Bila shaka mtazamaji, haya yote utaweza kuyazingatia. Watoto wetu wapo katika hali mbaya mtazamaji, jua mvua, wanasoma hapa katika banda ile ambalo naliona. Kwa kweli hatuwezi kujifaharisha na Uislamu wetu ikiwa Qur'ani inasomwa katika mazingira haya, ndugu zangu katika imani. Na madrasa hizi Pemba, Unguja sio mbili tatu, zipo nyingi, lakini tunaenda awamu baada ya awamu. Lakini mtazamaji, uwe na nafasi ya kuuliza kuna project gani tukupe ili uweze kuifanya na uweze kuweka katika Banku Rahman. Tunakuomba mtazamaji wetu mpendwa, tuyatafakari haya, tutafakari juu ya hali hii na tuchukue hatua inshallah. Mwenyezi Mungu atupatie wepesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.